Mshukiwa anayeaminika kuhusika na usambazaji wa karatasi za mtihani wa KCSE amekamatwa katika eneo la Masaba North, kaunti ya Nyamira. Maafisa wa ujasusi kwa sasa wanamzuilia Stephen Nyang'au Mbeche anayeaminika kuhusika na usambazaji wa karatasi za mtihani huo kwenye kundi la mtandao na kudai malipo kwa wazazi na wanafunzi. Haya yanajiri huku waziri wa elimu Julius Migos akionya wanaojihusisha na wizi wa mitihani kwamba watachukuliwa hatua.
Zaidi ya wanafunzi 900,000 wanapoendelea kufanya mtihani wao wa kidato cha nne cha KCSE kwa wiki ya pili sasa, msako umeendelezwa dhidi ya watu wanaohusika na wizi wa mitihani. Maafisa wa usalama wakiendeleza msako uliomnasa mtegoni Stephen Nyang'au Mbeche anayeaminika kuhusika na wizi wa mitihani mtandaoni. Kwa mujibu wa makachero hawa, Mbeche amekuwa akiuza karatasi za mtihani wa KCSE kupitia kundi la mtandaoni lililoanzishwa kwa shughuli za udanganyifu. Umethibitisha kuwa Mbeche anadaiwa kuhusika kusambaza karatasi hizo kwa kundi hili lililo na zaidi ya wanachama 800 na kupata pesa kutoka kwa wazazi na wanafunzi. Kwenye msako wao, polisi walipata simu ya rununu na kompyuta zinazoaminika kutumika na mshukiwa. Katibu wa elimu Belio Kipsang akithibitisha kukamatwa kwa Mbeche alipokuwa kwenye ziara ya kukagua mitihani Nakuru, akipongeza juhudi za maafisa wa usalama.
Our security teams, I would really want to thank them because they have been extremely preemptive in these issues. That any case that try to come out, they are able to quickly identify them and neutralize them before they can cause any harm to our examinations.
Na akihutubia wasimamizi wa mitihani katika kituo cha Lang'ata hapa jijini Nairobi, waziri wa elimu Julius Migos ameahidi kupambana na wanaoshiriki wizi wa mitihani, akisema watakaonaswa watabeba msalaba wao.
Where we find that a student has taken a phone which has been allowed into an exam room where they take their own paper and send it around, we will know it is that student because each paper is serialized with an individual student. That is the student who then would face the music when the results are being released. It will not be condemning the whole institution because it is individualized.
Safin Achieng Ouma, Runinga ya Citizen.